Tasnia ya burudani nchini Afrika Kusini imepata pigo lingine kutokana na taarifa za kifo cha mwimbaji wa Bulelwa Mkutukana maarufu kama Zahara mwenye umri wa miaka 35 baada ya vifo vya AKA ambayo kilitokea Februari 10 na Costa Titch ambacho kilitokea Machi 11, 2023. So ni pigo kubwa kwa Afrika ya Kusini. So ni vifo cha watu watatu kwenye music, kwenye industry mzima ya music kwa mwaka huu. Lakini taarifa zimeelezwa kuwa kifo cha Zahara aliyetamba na nyimbo mbalimbali zikiwemo Loliwe, Fedula kimetokea katika hospitali jijini Johannesburg. Alikuwa akipatiwa matibabu kutokana na kuugua maradhi ya ini kwa takriban wiki mbili sasa. Lakini kama ambavyo nimekuambia, Zahara ametamba na nyimbo zake mbalimbali kama ambazo nimekutajia, lakini pia Zahara ni miongoni mwa wasanii waliokuwa wakitumbuiza kwenye matamasha mengi mengi sana, lakini pia alishawahi kufika nchini Tanzania na kufanya matamasha mengi ikiwemo tamasha la Vocalist Night ambalo tamasha hilo lilifanyika mwaka 2018, ilikuwa ni Oktoba, ambapo alitoa burudani jukwaa moja na Juliana Kanyomozi kutokea nchini Uganda, lakini pia Lady Jaydee katika tamasha hilo. So Zahara ana mchango mkubwa kwenye industry ya music wa Bongo Flava na Tanzania kiujumla, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya poa sana kwenye industry ya music. Niseme rest in peace Zahara, lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo, usisahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Daddy Paul wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.